Kaskazini magharibi mwa Tanzania ilisikika sauti ya mtoto mchanga kutoka kwa mama yake aliyefahamika kwa jina la Suzanne. Sauti ya mtoto huyo ilikuwa ni kama ukombozi uliokuja kukomboa taifa la Tanzania. Sauti hii ilisikika kutoka huko wilayani Chato, ambapo ilikuwa sehemu ya wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera, na ni mwaka 2012 tu ndipo ilipohamishiwa kuwa mkoa wa Geita kwenye familia ya wakulima walioishi maisha ya chini. Ilikuwa ni tarehe 29 mwaka 1959 mwezi wa 10 alizaliwa aliyewahi kusema maneno haya: ni nafuu wakuchukie uonekane wewe sio mwanasiasa mzuri, yani unpopular, kwa sababu sikuja kutafuta mchumba bali nimekuja kufanya kazi za Watanzania. Hakuwa shujaa mwingine zaidi ya John Pombe Magufuli aliyewahi kuwa rais wa awamu ya 5 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Itabaki kukumbukwa kwa mambo mengi ambayo alishawahi kuyafanya kwa ajili ya Watanzania, yaani watu weusi. Hakika kifo hakina huruma. Naitwa Margaret Jasper, msimulizi wa makala hii. Magufuli alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 katika wilaya ya Chato, ambayo ni mojawapo ya wilaya tano za mkoa mpya wa Geita uliopo kaskazini magharibi mwa Tanzania. Magufuli alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi huko wilayani Chato kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1975 na baadaye akajiunga na shule ya sekondari ya Lake iliyopo Mwanza mwaka 1977 hadi mwaka 1978. Kiongozi huyo alijiunga na chuo cha ualimu wa Mkwawa kilichopo Iringa, kusini mashariki mwa Tanzania kati ya mwaka 1979 na mwaka 1982 ambapo alitunukiwa stashahada ya ualimu. Baada ya kufuzu, alifundisha masomo ya hisabati na kemia katika shule mbalimbali za sekondari kuanzia mwaka 1983. Magufuli hakuishia hapo kielimu, kwani aliamua kujiendeleza zaidi na kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka 1985 hadi mwaka 1988 ambapo alitunukiwa shahada ya ualimu katika masomo yake ya kemia na hisabati. Baadaye aliamua kukolea katika kemia na akarejea chuoni na kusoma hadi ngazi ya udaktari. Katika siasa, Magufuli mwanzoni hakujulikana sana hadi nyota yake ya kisiasa ilipoanza kung'aa pale alipoamua kugombea na kushinda ubunge katika eneo la Chato mwaka 1995 kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, yaani CCM. Mwaka huo huo aliteuliwa kuwa naibu waziri wa ujenzi, baadaye akapanda ngazi hadi kuwa waziri kamili, nafasi aliyoishikilia hadi alipoishika nafasi yake ya uraisi. Kwa mujibu wa majirani zake waliokuwa wakiishi naye jijini Dar es Salaam, walinukuliwa wakisema kuwa yeye ni mtu aliyekuwa akipenda kuishi maisha ya kawaida sana, na wakati watoto wa baadhi ya viongozi wakisoma shule za hali ya juu, lakini watoto wake walibaki kusoma shule za kawaida. Alishinda uchaguzi wa urais uliofanyika Oktoba 25 mwaka 2015 dhidi ya mpinzani wake mkuu akiwa waziri mkuu wa zamani Edward Lowassa wa chama cha Chadema chini ya muunganiko wa Ukawa, na akaapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba 5, 2015. Katika mafanikio yake ya elimu, mwaka 2006 hadi mwaka 2009 alipata PhD katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na mwaka 1991 hadi mwaka 1994 MSc katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Tanzania na Chuo Kikuu cha Salford Uingereza. Mwaka 1985 hadi mwaka 1988 shahada ya kwanza katika ualimu, na katika mwaka 1981 hadi mwaka 1982 diploma ya ualimu wa masomo ya sayansi katika chuo cha ualimu Mkwawa, masomo makuu yakiwa ni kemia, hisabati na ualimu.
Mwaka 1979 hadi mwaka 1981 kidato cha 5 na cha 6 shule ya upili ya Mkwawa Iringa. Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameacha alama kubwa katika taifa la Tanzania. Asante sana baba. Umetuacha katika mikono salama ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa hakika tutakukumbuka daima kwa mengi uliotufanyia. Uliamini katika kazi, kupenda, kumwamini Mungu, na hiyo ndio ilikuwa nyenzo kubwa katika maendeleo ya taifa letu. Hayati John Joseph Pombe Magufuli, ulifanya kilichowezekana kwa muda pasipo kusubiri baadaye. Ama hakika ulitafsiri maana ya muda kwa vitendo. Kipindi kifupi umefanya mambo mengi ambayo yalifanya taifa la Tanzania kuwa imara na kuonekana ni taifa ambalo lenye kuelekea kwenye uchumi wa kati. Hayati Dr. John Pombe Magufuli, Watanzania tunasema wewe ni jemedari, wewe ni shujaa, wewe ni mfalme wa Afrika. Ama hakika tumeamini wewe ni chuma. Hayati Dr. John Pombe Magufuli, umetufungulia ukurasa mpya wa maisha ya Watanzania. Tumejifunza mengi kutoka kwako. Tutayaenzi na tutaendelea kuyafanyia kazi huku tukimtanguliza Mungu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.